Tuangazie taarifa nyingine. Wanawake walioathiriwa na ubomozi wa hivi majuzi katika mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi, mitaa hiyo ikiwa ni pamoja na Huruma, Mukuru na Mathare, wakiwemo wakongwe pamoja na wajawazito, wamepata fursa ya kutabasamu. Hii ni baada ya Wasamaria wema kufika eneo hilo kuwafariji kwa misaada na vyakula na blanketi ili kujisitiri dhidi ya changamoto zinazowakumba. Wasamaria hao wameirai idara husika kutafuta mbinu mahususi ya kuwafaa Wakenya waliopoteza makao yao kutokana na mafuriko.
Lakini tulikuwa naona bado mafuriko inajaa mpaka inasonga inaingia kwa jirani. Sasa hapo inabidi uruke nje ujitetee we mwenyewe na familia yako. Hizi vitu zingine hata sikienda hauna haja, bora umejitetea uhai wako. Alafu sasa ndio baadaye tukasikia wanakuja kutubomolea. Sisi hatukuwa hata tunaamini kama tunaweza bomolewa. Lakini sasa vile tuliona NYS na excavator sikafika ndio tukajua kumbe ni ukweli.
These are all the women you see here are those whose homes have been demolished. They were encroaching riparian areas, and right now they are living on the streets.
My message is simple. If you have it and if you are fortunate, please share it. It is your fundamental duty and responsibility to share with the have-nots.